Mchana tunatarajia kuzindua new logo, logo mpya ya klabu ya Simba. Najua Simba imeingia katika mabadiliko ya kimfumo, kwa lazima tuendane na matakwa ya sasa. Logo yetu sio kwamba ilikuwa mbaya, lakini tumeiboresha ili iendane na matakwa ya sasa ya soko la mpira na soko la kibiashara. Mliona katika account zetu tukiwaomba Watanzania wa create na wanasimba watuletee logo zao. Baada ya majadiliano, bodi imepitisha logo ambayo kesho mchana tunatarajia kuilaunch new logo ya klabu ya Simba. Ndio another level hiyo. Si kwamba tunaondoka katika utamaduni, hapana. Ukiangalia hata clubs kubwa nyingine duniani, Manchester, Chelsea, Barcelona, zote zinafanya mabadiliko ya wakati mwingine club nyingine huku ambazo sisi hatuwezi kufanya zishafanya mpaka mabadiliko ya jezi. Manchester walikuwa wanavaa jezi zao za njano miaka zamani, wakaona tatizo hili, wakaja kuvaa jezi nyekundu. Kwa hiyo sisi tutabaki na nyekundu na nyeupe kama main colors za club, lakini tumeiboresha na kubadilisha logo ya klabu ya Simba ambayo kesho tuna launch. Kesho hiyo hiyo, baada ya muda mdogo tu, logo ile ikishatembea, tuta launch jezi za msimu wa 2020-21. Another level. This is another level. Tuna launch hiyo jezi mpya ya msimu. Tulikuwa tuilaunch wakati wa mechi ya Ngao ya Jamii, lakini tukasema kwa nini tusisubiri kuwapa na Simba kwenye yao. Kwa hiyo kesho ya msimu always Simba inaanza, wengine wanafuata. Baada ya kulaunch jezi ya msimu, kesho hiyo hiyo pia tutaanza kutambulisha wachezaji wapya. Tuna launch jezi mpya ya msimu, lakini tunaanza kupitia account zetu za social media. Mnajua Simba ina utaratibu wake. Haiwezi tu picha ikawa inapita kwenye magrupu tu huko ya WhatsApp, mara sijui imepenya kwa nani. Na haivuji. Tunajijua tulivyo kwenye management na viongozi wetu wa bodi. Haivuji, haivuji. Hakuna mtu atakayeweza kuvujisha. Lazima usubiri. Kwa hiyo tutawaambia kesho, Rabi na Chiko watawaeleza kule muda gani tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutambulisha wachezaji tutakaowatumia kwenye season ya 2021. Jumamosi, Mungu akipenda, tarehe 15 asubuhi saa 2 kamili, wiki ya Simba inaendelea. Tutakuwepo maeneo ya Selander Bridge upande huu, kama utoka huku hapa mwanzo hapa, kufanya usafi katika fukwe ya bahari ya Hindi, na tumechagua Selander hapa. Wana Simba kokote walipo, tunaomba tujumuike. Kama uko mikoani, uko Tanga, uko Zanzibar, uko Kilwa, unaweza ukashiriki mkajiorganize, naomba mkutano ni wangu. Mimi ndio mwenye mkutano. Kama unaongea mtu mwingine nipishe, siniharibie shughuli. Nawaomba wana Simba kwanza waliopo Dar es Salaam wajumuike nasi siku ya Jumamosi, tuje tusafishe ile fukwe pale Selander, na hii itakuwa kwa udhamini wa Mo Extra na mbunge wetu wa Ilala Bahati.